Kasaco TV, we make it happen.
Hakalere jamani, I'm here tena kwa mara nyingine tena, nipo sehemu fulani hivi amazing, ni sehemu fulani ambayo ni location kimazingira unavyoona, ya bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV Online. Mimi naitwa Black Yuri, pia nipo na mwana gospel fulani hivi, ukimuona aisee ni toro fulani hivi ambaye yupo hapa mbele yangu, na tutakwenda kufahamu mengi zaidi, tutakwenda kumfahamu pia, tutakwenda kufahamu nyimbo yake ipoje, vitu kama hivi ya nifuate upate mazuri kama kawaida yangu. Chukua hiyo habari.
Nzuri, yani niko poa kabisa.
Uko poa brother? I say, vipi siku yako ya leo imekuwaje kwa upande wako?
Aise, siku ya leo nimejisikia furaha sana kuona mambo yangu yanaendaenda vizuri, yani furaha sana, namshukuru Mungu kiufupi.
Wow, vizuri sana. Okay, nani unaitwa vile kwa majina?
Yani jina yangu ni mengi, kama naweza nikayataja yote ama nitaje tu machache.
I say, majina ni mengi, yanafika kama 20.
Nafiki kama yanafika kama 3 hivi ama 4.
Yeah, unaweza ukataja yote tu, sio mbaya, tuasikie.
Okay.
Ndo nani ambaye yupo hapa atakwenda kusikiliza majina yake, wewe ndo utajua uchukue lipi na ubaki na lipi hivyo yani.
So majina yangu mimi naitwa Irankunze Parfait Arjun Mapoz Birasanzwe USA. Yote hayo ni majina yangu. Ukipenda mojawapo ya hilo unaweza ukaniita
Maarufu kabisa ambalo wengi wanapenda kukuita ni nani?
Parfait.
Parfait. Parfait. Perfume.
No, sio perfume.
So perfume.
No.
Parfait.
No. Yani Parfait.
Parfait. Parfait.
Yeah.
I say anaitwa Parfait. You know Parfait? Anaitwa Parfait. Okay, Parfait ya tupo hapa na tupo location kama unavyoona kimazingira, na upo unaandaa ngoma yako. Unaweza ukatuambia nini kuhusu ngoma yako ya leo ambayo umekwenda kuiachia audio?
Okay, ngoma ya leo ambayo nimeachia, yani nina mipango yangu, labda ngoma hii ambayo nimeipiga video kwa siku ya leo nitaiweka mtandaoni ili watu wanaotusikiliza, mfano aidha watu wengine nchi mbalimbali waweze kutusupport ili kazi yetu iweze kusonga mbele.
Okay, ni sawa. Vipi kwa kazi ambayo ulifanya, namaanisha wimbo ambao umekuja kurekodi leo ambao upo hapa location kwa ajili ya wimbo huo hapo, unahusu nini haswa au umebeba ujumbe gani kwa jamii?
Okay, umebeba ujumbe unasema kwamba upendo wa Mungu unapita fahamu zetu. Na unasema tena kwamba hata Mungu hakujali, akaona ni vema amtoe mwana wake wa pekee ampendaye ili aje kutukomboa. Kusudi lake tu ilikuwa ni kusudi moja, mimi na wewe tuweze kupata uzima kupitia ile damu yake.
Wow, unaamini nini kwa wimbo huo au kwa ujumbe huo ambao umekwenda kuwaletea au unawaletea watu? Unaamini nini kwenye ujumbe huo?
Naamini nini? Bado sijakuelewa kitu.
Yaani wimbo wako wewe, sawa? Si ni ujumbe kwa watu?
Yeah.
Sawa, huo ujumbe wako huo unaamini utawafikia watu kinamna gani? Yaani watu wataupokeaje kupitia huu ujumbe wako?
Oh, yani naamini kwamba watakao usikiliza na kukaa sehemu moja wakatulia na wakausikiliza, yani utawatoa sehemu fulani na kuwaweka sehemu fulani. Maana kuna watu wengi hawamwamini Mungu, hawaamini kuwa Yesu alikuja kutukomboa. No, hawaamini. Nafikiri wakija kukaa na kusikiliza kwa umakini na kutafakari maneno aliyoko ndani ya wimbo huu, wasisikilize mziki bali wasikilize maneno. Kuna sehemu utakayowatoa, watakuja kuamini kuwa kusudi la Mungu ni amekuja kutukomboa sisi wanadamu. Nafikiri kwa machache naweza nikasema hayo. Yani wakae watulie na wasikilize.
Wow, ulifikiria nini kuweza kutunga wimbo kama huu?
Yani nilifikiria, maana nilitafakari upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Nikaona siwezi nikalinganisha na kitu chochote. Nikaona kuwa upendo wa Mungu yani umepita fahamu zetu sisi. Nikasema lazima nitatunga wimbo niweze kuambia watu kuwa hata kama wanaamini mambo mengine, ila wajue kuwa upendo wa Mungu kwetu sisi umepita fahamu zetu. Hakuna naye anaweza kulinganisha upendo wa Mungu na wanadamu. Ndio wanadamu huwa tunapendana mfano, lakini upendo wetu haulingani na upendo wa Mungu.
Wow. I think location nzima, mambo yalofanyika, naona watu wamependeza, wamedamshi. Umeifanya wewe, si ndio? Yote umegharamika ni wewe.
Yani ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Yeah.
Hebu nieleweshe kidogo hapo, ni Mungu kivipi yani?
I say, kwa sababu gani nasema ni Mungu? Kwa sababu mimi nilivyokuwa nafikiria sivyo ambavyo vimetendeka. Maana kuna, sio mimi niliyogharamia, kuna misaada ya watu wengi yani waliweza kunisaidia. Maana kabla ya kufanya hili jambo nilimuomba Mungu, nikasema Mungu, ile sio kazi ndogo, nahitaji uniwezeshe, maana ile ninahitaji pesa ndefu sana, afu pesa nyingi. Yani na Mungu vile vile nilivyomuomba kanisaidia vile vile. Ndio maana sijasema ni kazi yangu mimi, ni Mungu tu. Yeah.
Vizuri sana. Okay. Ni sawa. Anyway, hivi mna nyimbo yani una nyimbo ngapi ambazo zipo, yani ambazo zipo free, yani ambazo usha record, yani zishaingia audio pia video, una nyimbo ngapi kiujumla?
Sawa, kiufupi mimi ndo bado naanza kuhusu mambo ya mitandaoni. Nyimbo ambayo ninayo naweza nikasema na nyimbo moja. Kuna nyingine tu ni video ya kawaida ambayo nilirekodi kanisani. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaimba nikamrekodi na simu tu. Nyimbo nyingine nilipiga cover. Tulipiga cover tukiwa na watu watatu. Nafikiri wakiingia mtandaoni wataiona. Nyimbo ya tatu ndo hii hapa ambayo nimemaliza kuishoot sasa hivi. Na kuna nyingine ambayo sasa hivi ipo studio. Ipo studio inabaki kutoka. Ni mbili kwanza ambazo zipo studio ya. Kiufupi ndo naweza nikasema ndo hivyo. Maana mimi yani seme ndo mwanzo mwanzo ningali naanza.
Ni sawa. Na vipi kwa upande labda wa wana gospel? Unajua kuna utofauti baadhi ya wana gospel pia na bongo wanamuziki hawa. Ya wanamuziki wenyewe kuna ile utakuta mtu anasimamiwa na management, vitu kama hivyo. Vipi kwa upande huu na kwenyewe na yenyewe inaruhusika au ni wewe tu unajisimamia wewe kama wewe?
Okay. Vile hakuna mtu anayekataga msaada. Hata upande wa gospel management ni akipatikana lazima unampokea na mnafanya naye kazi. Maana kazi hii sio kazi rahisi. Inahitaji yani mkono mrefu kabisa.
Wow, ni vizuri. Kwa ulivyoongea ina maana kwamba hauna management, ina maana umejisimamia wewe kama wewe.
Yani mimi sina manage. Kiufupi nahitaji management.
Wow, jamani, paza kwa sauti wa kusikia, cause hapa wanakuona mabilioni ya watu.
Okay, kiufupi mimi sina management, najitegemea mwenyewe, lakini nahitaji management, nahitaji mtu wa kunisupport kabisa, wa kuniunga mkono. Maana kuna mambo fulani nahitaji niyafanye, kwa sababu sina management, mtu wa kunisupport na kunisaidia, nashindwa. Yeah, nahitaji management kabisa.
I say, ndugu mtazamaji, wadau, wadamu, wadashdashi, wahudumu, yani vitu kama hivyo, anahitaji management wa kumsaidia jamani. Ni mtu ambaye anafanya gospel, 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 mambo kama hivyo. Ni mtumishi wa Mungu kwa namna nyingine, cause sio mpaka uwe mchungaji ndio uwe mtumishi wa Mungu. Hata ukiwa unaimba gospel pia ni kazi ya Mungu, ina maana tayari pia ni mtumishi wa Mungu. Ko aliye na moyo mwepesi, atakayeongozwa na Mungu, mwenye roho ya huruma, ambaye anaona mbali, anahitaji malengo ya watu wengine aweze kufanyaje kufika mbali, unaweza kumsaidia. Anahitaji management support yenu, anahitaji support yenu muweze kumsupport ili aweze kufika mbali. Ndio kwanza ana nyimbo ngapi? Amesema tatu. Hii hapa ndo ya tatu, kigongo chake ambacho amekitoa. Yupo vizuri kwa kweli, ukimfuatilia yuko fresh sana, yuko bomba hivyo. I think utakwenda kumuelewa na nitampa kama dakika ngapi, kama mbili hivi aweze kukuonjesha, yani akupe kionjo uweze kumsikiliza ili usikie utamu wake, yani usikie utamu wa Yesu ndani yake, au sio?
Ndio hivyo kabisa, ina shida.
Eti eh? Kwa hiyo ukipata management unafikiri mambo yatakuwa fresh kabisa.
Yeah, atakuwa fresh.
Utamshukuru Mungu kiasi gani kwa management?
I say, mimi namshukuru Mungu kwa hizi kazi, niseme kazi ndogo ndogo, japokuwa kazi ya Mungu sio ndogo, lakini niseme kwa misaada hii, misaada ndogo ndogo, namshukuru Mungu kupitia kiwango. At least sasa ndo nikipata management, sijui nitamshukuru Mungu, sijui nitaanzia wapi kwanza. Yapo, yani sijui, yani sina namna gani niongee tu, ila Mungu mwenyewe anajua.
Wow, usijali utampata. Na imani hiyo kuwa utampata.
Amen.
Yeah. Wanakuambia hakuna aliyemtegemea, hakuna aliyemtegemea Mungu hakaibika.
Mungu.
Sawa. Endelea hivyo hivyo, Mungu wetu hawai wala hachelewi, si unajua hilo.
Najua imani.
Kwa hiyo utapata tu management yenyewe utaipata tena kubwa sana.
Amen.
Okay, hii hapa ni kundi au upo peke yako? Au kuna kundi ambao waga unayo unashirikiana nayo mnaimba wote?
Yaani inakaaje?
Yeah, mimi kuna kundi ambayo nipo, kundi hilo linaitwa Christian Ambassadors Team. Lakini kuhusu ya mambo ninajitegemea mimi mwenyewe, lakini nina mtu mwingine ambaye naimba naye, mdogo wangu ndo naimba naye, yani kuhusu hizi nyimbo. Lakini hizi nyimbo za mara ya kwanza sikuimba naye, lakini hii nyimbo ambayo nimepiga video niliimba naye, na nafikiri nitaendeleza kuimba naye, maana ni mdogo wangu, nampenda sana. Ndio, yani labda nisemeje, yani ndio mtu ambaye tumeshikamana kwa sasa, yani ndio tunafanya kazi naye.
Kuona yupo vizuri sana kwa kuimba.
Aise, yupo vizuri sana, nafikiri ukimsikia yani wewe mwenyewe unaweza kufurahia.
Na hicho unajua ni mdogo wako, tueleze kwanza vizuri, ni mdogo wako umezaliwa tumbo moja au ni mdogo tu tuna udogo ule wa Kikristo?
Yeah.
Eh?
Okay. Kila mtu kimaandiko, Biblia inatuambia kwamba sote ni ndugu, maana tu wa baba mmoja wa damu, lakini tu ni mdogo wangu tu yani kinamna hiyo tu, sio mdogo wangu kidamu, no.
Sawa sawa, nimekuelewa. Kikweli nimemsikiliza naye pia yupo vizuri, kwamba hapo wote inahitajika mpate nini support ya kuweza kufanyeje, ya kuweza kuwasupport ili muweze kusonga mbele. Yeah. Vipi kwa upande wa changamoto, ni changamoto gani ambayo labda ulipitia kwa hapa location ambayo labda ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ulipata kwa hapa location?
Okay, changamoto ambayo niliipata ni kwa sababu hali ya hewa ilibadilika kiufupi, nikasikia kwamba moyo wangu ukavunjika kabisa. Yani ndio hiyo changamoto ambayo nilipata kabisa. Ndio naweza nikasema changamoto kubwa, maana mambo mengine japokuwa yalikuwepo lakini sio makubwa sana. Maana nilifikiria pesa ambazo tulizitumia kuhusu chakula, kuhusu nini, mambo fulani, nikasema sasa hivi ndo shooting ishe hapa hapa, nikasema tena itanikosti tena kutafuta pesa, kutafuta mambo mengine, lakini nikamwomba Mungu, nikasema Mungu, kama mimi ni mwana wako na nanikubali kabisa, naomba usimamishe mvua ili tuweze kuendelea tumalize siku ya leo. Ya ndo changamoto ambayo niliona, changamoto ya hali ya hewa.
Changamoto ya hali ya hewa, mvua ukimaanisha. Yeah, kikweli mvua ilikuja kuja yani, lakini ndio hivyo imeenda ise. Poleni kwa changamoto hiyo.
Asante sana, nashukuru.
Wow, vizuri sana. Okay, una malengo gani kwa uimbaji ulionayo? Una malengo ya kufika wapi au ya kumfikia kama mwimbaji gani ambaye una malengo kwamba mimi nahitaji niimbe au lengo langu nataka nimfikie mtu fulani au niwe naimba nifike level ya mtu fulani, kiwango cha mtu fulani, pengine nimzidi, nimpite.
Okay, mimi kama vile mdogo wangu na yeye nilivyosema, tuna malengo sawa sawa. Tuna malengo sawa sawa. Kuna waimbaji ambaye ni mme naitwa James au James, mwanamke naye anaitwa Daniela. Kwa na malengo ya kufikia kama walivyofikia, ikiwezekana hata na mimi niweze kuwapita. Yeah.
Wow, vizuri sana. Na unahisi ili uweze kuwafikia na kuwapita utafanya nini sasa?
Kwa ili niweze kuwafikia na kuwapita, kitu cha kwanza ni maombi, ni kumwomba Mungu ili aweze kuniwezesha. Maana pasipo Mungu hakuna lolote. Maana yeye ndiye atutiaye nguvu. Kitu kingine ili niwafikie naweza nikasema ni mazoezi, na kitu kingine ni labda kitu kikubwa tu ambacho naweza nikasema labda management yakipatikana, yani kuwafikia ni kitu rahisi. Maana kitu kikubwa ambacho tunakutana nacho changamoto ni pesa ya kurekodia, ni pesa kabisa ndio changamoto, na vifaa huwa tunakosa. Yani yote ni changamoto, maana kuna watu unakuta kutunga kwao ni mpaka awe na gita au keyboard. Sasa asipokuwa na gita mpaka aende azime azime, yani itakuwa ndo changamoto zote hizo. Lakini yupo atutiaye nguvu ni Mungu. Yote, katika yeye tutaweza tu yote na tutafikia malengo yetu.
Wow.
Yeah.
Ni vizuri sana ndugu msikilizaji wa Kasaco TV Online. I think umekwenda kumuelewa na umempata vizuri sana braza mwanzo hadi mpaka sasa hivi tulipofikia, na pia nataka nimpe kama dakika 2 uweze kumsikiliza ni kitu gani amebeba au yupoje, then wewe utajua umweke sehemu gani. Naomba utupe hata wimbo kama hata dakika 2 hivi.
Okay. Asante. Motema nangeza yayo na mipesi mobimba lokumu bena kembo ezongana ayo Nakumisise yo, nakumamelio kolona ebote kolo nalingio omotema nange sayayo na mipesi mobiba lokubu pe na kembo ezokarayo nakumisise yo nakumamelio kolo na ebote kolo nalingio. Hallelujah.
I see. Burudani kama zote kwa Yesu kuna raha. I see. Umeenjoy sana mdau wa Kasaco TV pia na mashabiki wa Braza hapa. Nafikiri umeenjoy sana, bila kusahau kuwa hii hapa ni Kasaco TV Online. Mimi naitwa Black Beauty, Black Beauty naitwa. Nyuma ya kamera kumesimama mnyamba fulani hivi akiwemo Homie Kani Kikofia pamoja na John Robert. Neno moja kwa wadau wa Kasaco TV pia na mashabiki.
Okay, neno ambalo naweza nikasema ni kwamba ni ombi langu kwao, maana ndio Mungu ndiye anayetuwezesha, lakini pia wanadamu kuna mkono wao wanaoungana, wanaoweza kutuunga mkono. Kiufupi nahitaji tu waweze kunisaidia kusubscribe wala kucomment na kushare. Majina ambayo nayatumia ni Irankunze Parfait. Yani ukiandika Irankunze Parfait, yani akaunti yangu itapanda. Picha ambayo itapanda nilikuwa navaa yani t-shirt nyekundu hivi. Yani msaada wangu kwenu niweze kunisubscribe na kushare. Yani mtakuwa mmenisaidia sana.
Wow, kama alivyowaambia mnamsearch kwa jina la Irankunze Irankunze Parfait ndo anaitwa Irankunze Parfait.
Parfait.
Msearch kwa jina hilo hapo TikTok. Yaani mitandao yote ya kijamii utakwenda kumpata na utakwenda kupata vitu vyake vikali vingi sana ambavyo anavifanya na vina trendi sana, viko on trend mpaka sasa hivi kama unavyoona yani. Na nimemaliza kama hivyo, chukua hiyo.
Kasaco TV, we make it happen.